Kwa baadhi ya Wakenya, kila uchaguzi huibua kumbukumbu nyingi mbaya kuhusiana na yaliyowasibu. Hali ya atiati na mara nyingine vurugu zinazotokana na uchaguzi unaotokea wakati wa msimu wa uchaguzi ukiwaweka kwenye kumbukumbu za hali mbaya zaidi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007 2008. Lakini wakati huu Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi Agosti, kwa waathiriwa hawa wa ghasia za uchaguzi, hofu huwagubika na kuwarejeshea hisia mbaya. Kwenye makala maalum ya Makovu ya Kura, mwanahabari wetu Agnes Olo anaeleza zaidi.
Kenya iwe ni barua ya kusomeka kwa watu wote.
In accordance with the Constitution and the applicable law.
Mtoto akatoka nje akaenda kucheza na watoto wengine.
Mimi siwezi kusema kura yangu hadharani.
Alikuwa ashafariki, amepeleka mochari. Sasa mimi hapa nikabaki tu hospitali peke yangu.
Wacha kukuwa na ujinga yenye iwezi kukusaidia ushenzi. Uende upige Mjaluo, upige Kikuyu, upige Kalenjin, na mumeishi na yeye, mumeombana moto, mumeombana kijiko, mumeoana.
Mitaa ya mabanda ya Kibra jijini Nairobi ni mojawapo ya maeneo ya Kenya yaliyoathirika pakubwa na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008. Tunakutana na mama mmoja aliyeishi na mumewe na wanawe wawili wa kike katika maeneo ya Laini 7 Soweto wakati wa machafuko hayo.
Odi.
Karibu.
Kwa Florence huku?
Ni huku.
Flo. Sasa.
Poa.
Habari ya leo?
Nzuri.
Florence mzaliwa wa Butere, kaunti ya Kakamega, ni pacha aliyepewa jina la Amina Mohamed na mwenzake kuitwa Halima. Lakini iweje leo anaitwa Florence Amunga Omkanda?
Sasa wakati ile lilichomeka sikuwa bado nimechukua ID.
Saa chache baada ya mshindi wa uchaguzi wa kiti cha urais kutangazwa. Usiku huo, mama aliyekuwa kalala na wanawe wawili akaamshwa na ndimi za moto wa mauti.
Ile kushtuka kitanda imeshika moto, ule mtoto wa mwezi wa wiki 3 nikamweka chini akakufia hapo.
Kwa Florence Amunga, mama mwenye umri wa miaka 32, siku hiyo milango yote ya jehanamu ilikuwa imefunguliwa.
Nilikuwa najaribu kupiga nduru, yani watu hawasikii, moshi inaingia inaisha, ndio tena niweze kupiga nduru. Hata kukuwa na maji. Sasa tulikuwa tunamwagilia tu sewage, hata tukienda hospitali tulikuwa tu sewage.
Mama na mwanawe wa miaka 4 wakapelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta walikolazwa katika wodi tofauti na majeraha mabaya ya moto.
Sasa sikuwa ninaona. Haya, mtoto mwenyewe pia hakuwa anaona, ni kama tu mimi. Sasa unajua anasikia uchungu analia, inabidi aletwe, ni hata kama sioni niambiwe nimshikeshike hivi tu.
Mumewe wa miaka 6 alikuwa wapi wakati huo wote?
Alikuwa ameenda nyumbani kupiga kura. Lakini hata wakati alikuja, yeye alikataza na watu wa kwake, watu wa kwao asikuje hospitali. Sasa hakukuja kuniona juu alikuwa anaogopa bili. Hata wale watoto hakuwazika, walizikwa Lang'ata na Wasamaria Mwema.
Aidha, safari ya matibabu haijakuwa rahisi.
Vile unaniona hivi sina masikio. Masikio zangu ziliingia ndani juu ya kufungwa bandage muda mrefu. Hii side nimefanywa operation 10.
Juhudi za Florence kutaka kufidiwa na serikali kupitia mahakama ya Nairobi zikagonga mwamba.
Sikuweza kulipa juu walikuwa wanataka waende Lang'ata, waende wafufue mwili za wale watoto. Leo akajaribu akaapili, akakimbizana na hiyo kesi, ikaisha tu hivyo. Nilipata kuolewa tena. Nikaweza kupata watoto wawili, yeye akaenda kutafuta kibarua. Ile kwenda kutafuta kibarua nikaambiwa amefariki.
Kwa sasa Florence ni mjane mwenye watoto watatu, anafanya vibarua kukimu mahitaji yao. Kauli yake kuhusu yaliyomfika ni gani na msimamo wake kuhusu uchaguzi ujao ni upi?
Mimi nitaamka tu asubuhi nibebe huyu mtoto na niende nipige kura na nirudi kwa nyumba. Sasa tungojee ni nani ndiye atakuwa president.
Tunaelekea Kamarang, Mount Elgon, ambako tunakutana na mwathiriwa wetu mwingine wa ghasia za baada ya uchaguzi. Yeye anadai kuwa alikamatwa, kupigwa na hata kubakwa. Baada ya muda wa kukwea milima na kushuka mabonde ya Elgon, tunakutana na mwenyeji wetu ambaye katika makala haya tutamuita Mama Destiny, sio jina lake halisi. Tofauti na sehemu nyingi nchini, ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 katika Mlima Elgon hazikutokana na uchaguzi wa urais, ila kura za ubunge zilizofungamana na umiliki wa mashamba.
Mheshimiwa anasema mimi nitawapea shamba, huyu anasema huyu amefanya, sisi wengine so umeona huyu amefanya, mmetoka kwa mashamba yenu, so mnipigie mimi kura nitawarudisha kwa shamba.
Kila anapoitazama milima yenye misitu iliyo upande wa pili, kumbukumbu za kutisha humtonesha kidonda moyoni. Mama Destiny, mjane wa watoto 9, alikuwa bwenyenye tajika katika kaunti ya Bungoma, eneo la Cheptais alipokuwa akiishi Chepyuk Phase 3.
Watoto walikuwa wanapakwa, wamama wanapakwa, hasa hata mimi mwenyewe nina mtoto nilipakwa 2008 mwezi wa 3 tarehe 22, ningali nakumbuka.
Kumbukumbu ambayo katu ameshindwa kuzika katika kaburi la sahau. Kwa mjane huyu, kinachomtia uchungu zaidi ni fikra ya wale anadai walimfanyia uyawani huo.
Kwa watu 6, lakini wale walifanya ni wanne. Kila mtu anafanya anatoka. Mmoja akasema, mmoja akaenda kukucha akasema achana na huyu mama, mbona ameumia hivi?
Wakati huo mumewe alikuwa korokoroni, alikamatwa mwaka 2008 kichakani alipokuwa amejificha wakati wa operesheni ya kusaka watu waliojihusisha na kundi haramu la Sabaot Lands Defence Force. Siku chache baada ya mumewe kurudi,
Nikazaa mtoto kijana. Yaani mwanaume kusikia mtoto ya mtu kumbe ni uchungu sana. Hata wakati nimezaa hiyo mtoto akachukua hiyo mtoto akiwa na alikuwa na siku 4 nimetoka hospitali sasa. Akachukua hiyo mtoto akaenda kuweka kwa shamba hapo mbele. Hata umbwa sikula, lakini umbwa haisikukula.
kufika kwetu kwake kukampa tumaini, akawa na maombi chungu nzima. Sauti nyingine yenye hisia mseto ikatuita Londiani katika kaunti ya Kericho.
Karibu Londiani Kamwingi. Karibu kabisa.
Na boma yako ni supu
Sana. So wakati ya 2007 mtani wa Molo kilikuwa ni kubaya. Na sikwambii ilikuwa tarehe ngapi? Kwa maana nilikuwa innocent. Hiyo watoto walikuwa kwa jirani wakicheza cheza tu. Sasa mimi nikakutwa saa 5 ya mchana na watu wenye siwajui. Wengine walikuwa wanakata ng'ombe miguu, wengine wanachoma masto ya mahindi, wengine wanang'ang'ania vitu kuchukua.
Nia ya wavamizi haikuwa kunyakua na kuharibu mali tu, ila pia kutia uchungu na kusababisha maafa.
Akaanza kukata mzee vidole moja moja, akimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Akamkata vidole vyake mpaka akamtoa masikio, akamtoa sehemu zake za siri na akakata yeye shingo. Mzee akaanguka chini. Nikiona tu na macho. Sasa nilikuwa na mimba mwezi 8. Sasa hapa yote akayachoma choma mimi kisu. Sijui alikuwa anataka kutoa mtoto au namna gani.
Kulingana na alivyodokezewa Chepkemoi, baada ya siku 3 aliamka kati ya wafu waliokuwa wamepangwa katika makafani ya Molo.
Sasa nasikia tu mwenye ananiongelesha na sisikii, nasikia tu Joy say Jesus. Sasa nikaanza kuomba mpaka watu wamoja wakaingia ya Molo. Wanasema mlikuwa nasema customer ni nyingi na huyu.
Wahudumu wa mochari hiyo wakipanga kumtoa uhai kwa upesi, Chepkemoi akapaza sauti kama kuwahakikishia wahudumu kuwa hakuwa pepo.
Nikamwambia in the name of Jesus, mbona huruma hata mnaniua, nimeamka. Sasa akaita madaktari, mwingine anasema tangulia, mwingine anasema mimi naogopa. Mpaka mwingine akasema nitamchukua, acha kuogopa. Daktari kusikia mtoto alikuwa amelala vibaya, nikasongezewa, niongezewa maji na nikakaa wiki 2 nikajifungua kijana.
Kitoto kikaitwa Emmanuel. Licha ya kujifungua salama salmin, ngoma ikawa jinsi atakavyolea mtoto huyu, ikizingatiwa maumivu aliyokuwa nayo na kukosa kujua walikotorokea jamaa zake.
Madaktari wakaenda kutafuta wakapata hao kwa police station watoto wawili. Sasa hiyo watoto kuniona wakatoroka tena, wakasema labda si mama, ni nyang'au.
Tangu ghasia za baada ya uchaguzi ya mwaka 2007-2008, Joyce Chepkemoi hajapata makaazi maalum. Akiwa na watoto wake watatu, angali anasitiriwa na jamaa zake. Pamoja na hayo, mama huyu anakiri kupitia changamoto za kutengwa, akikumbuka jinsi sura yake ilivyogeuzwa kuwa ya kutisha hata kwa kitinda mimba wake.
Nilikuwa natolea matiti, ananiangalia, analia. Mpaka nilikuwa nafunika uso ndio anyonye. Lakini baadaye alipoongea ongea sasa kutambaa kufanya nini, nikampembeleza mpaka venye alitembea na kuongea akanipenda mpaka saa hii. Kuingia matatu niko na shida. Mimi naingia matatu mtu akiniona anasonga. Akiniona anasonga. So yani mimi nalia tu, nalilia tu, yani maneno hii ya vita yenye ilifanyika. Nikasema si kama hii vita ingefanyika singekuwa hivi juu nilikuwa mrembo.
Uchaguzi wa mwaka 2007 ulikuwa mara yake ya mwisho kupiga kura.
Nilipiga kura siku ile na nikachoma. Nikasema siwezi piga. Hakuna siku nimepiga kura. Labda mwaka hii. Sijawahi kutamani kwenda Molo. Saa zingine hata nikifika town, ninasikia hata gari ienda haraka.
Kwa sasa Chepkemoi amejitwika jukumu la kuhamasisha wanafunzi kuhusu hasara ya vurugu na kuchoma shule.
Ndile nilikuwa nafanyanga kazi yangu ya biashara, kazi nyingi upande wa Molo. Najua kazi ya Molo ni viazi, kazi ni nyingi. Lakini nilipotesha kila kitu.
Wakati unasikia wanasiasa wakiwa wanarushiana maneno ama hata kutoa matamshi ambayo inaweza kuchochea wananchi ili kuleta vurugu baadaye, unahisi namna gani?
Ninaangalia kabisa mpaka hata wanapigana hao wenyewe. Najiuliza hii ni nini? Sasa hatutaki maneno kama hii ya kurushiana maneno, tafadhali serikali. Mwenye ataenda na kura akuwe president. Sisi wote erefuka, ndugu yangu, dada yangu, kijana yangu, erefuka. Wacha kukuwa na ujinga yenye iwezi kukusaidia ushenzi. Uende upige Mjaluo, upige Kikuyu, upige Kalenjin, na mumeishi na yeye, mumeombana moto, mumeombana kijiko, mumeoana.
I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect and Honorable William Ruto as the Deputy President-elect.
Siku ambayo Wakenya watafanya uchaguzi mkuu. Itakuwa miaka 5 tangu uchaguzi wa mwaka 2017 na utakuwa uchaguzi mkuu wa hivi punde baada ya watoto Samantha Pendo, Stephanie Moraa na wengine kugonga vichwa vya habari baada ya kupoteza maisha kutokana na vurugu za uchaguzi. Na hiki ndicho chanzo cha safari yetu katika mojawapo ya kaunti 47 za Kenya, kukutana na familia moja iliyopoteza mtoto baada ya matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2017 kutangazwa. Mahakama ya Milimani inashikilia uamuzi kuwa Stephanie Moraa, mtoto wa miaka 9, aliuawa kwa risasi iliyotoka kwa bunduki ya polisi mwaka mmoja baada ya uamuzi. Je, haki imetendeka? Isecha Mashambani, kaunti ya Kisii.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Naona uko busy.
Niko busy na katakata miwa hapa niende kuuza.
Ah.
Karibu. Kwani umejua hapa aje?
Ai, si unaishi kwa barabara. Mgeni yeyote anayetembelea boma hili kwa mara ya kwanza, kumbukumbu za mwanawe ni bayana. Hapana, hazingiani.
Unajua hii mti niliweka kama ikue alama.
Desturi ambayo Damakri na Nakiri inamsaidia kumliwaza mwanawe wa kike aliyemwenzi. Msiba uliofanya wazazi wa marehemu kuafikia uamuzi mgumu. Uamuzi wa kuishi mbalimbali, mama kurudi mashambani na watoto, naye baba kubaki jijini Nairobi kutafuta hela. Baba Stephanie Moraa angali anaishi Mathare, lakini alibadili nyumba. Kwanza anachukua fursa ya kutupeleka kwenye nyumba alipopigiwa risasi mtoto Moraa, kisha kunielekeza katika nyumba anayoishi sasa. Ni takriban kilomita 1 hivi kutoka eneo alilokuwa akiishi. Sababu yake kuu ya kuhama ikiwa ni kuzuia fikra za kila mara za yaliyotokea Sabato ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2017.
Na Moraa alikuwa mtoto aina gani?
Hata hivyo, uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Wazazi wa Moraa wangali wanakumbuka vyema matukio ya hiyo siku, ikiwa sadfa kuwa mwana wao aliaga dunia ghafla siku ya sherehe ya kuzaliwa kwake.
Siku hiyo niliamka asubuhi nikaenda nikanunua maziwa, watoto wakapigiwa chai kawaida, na mimi nikatoka nikaenda kazi. Kufika hapa Murati nikapata magari ya polisi ya GSU inafunga kila mahali. Nikaamua kurudi. Vile nimerudi nikapenya penya nikaingia kwa nyumba.
Tukakunywa chai.
Akatoka nje akaenda kucheza na watoto wengine. Sasa vile alitoka, msichana mwingine anaitwa Jennifer akakimbia akaniambia, mama Stefan, Stefan amekufa.
Familia hii inakiri kuwa safari ya kutafuta haki kwa marehemu mwana wao ilipigwa jeki mwanzoni, wakawa na matumaini ya kufarijika zaidi.
Raila aliingia huko kutupea pole ama amekuja kutufariji. Kidogo tu vile alienda, kesho yake watu wa IPOA wakaingia.
Matumaini yakaongezeka na machozi yakakauka kwa muda.
Witness mingi walijitokeza na wamefanya kazi mzuri sana, na IPOA ilifanya kazi yao mzuri. Hiyo kesi ilichukua karibu miaka 4. Koti yenyewe iliamua huyo askari ashikwe.
Hatukupata mwenye atatusaidia ili tupate haki ya mtoto wetu. Sasa kesi iliisha na tukaachwa gizani.
Tuliwasiliana na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma yapata mwezi mmoja uliopita kutaka kujua hatua zilizochukuliwa tangu uamuzi wa mahakama wa Machi mwaka 2021. Hata hivyo, juhudi zetu hazikufua dafu, nasi tukabaki gizani. Familia ya marehemu Moraa ingali inakabiliwa na wakati mgumu. Je, kuna uwezekano wa msamaha na uponyaji?
Kama huyu mtoto alikufa kwa ugonjwa tungesahau kitambo.
Kwa sahii huyu mtu akuja aseme mama Moraa, nilifanya kwa kutojua, nitamsamea na Mungu atamsamea. Lakini kwa sasa vile hajakuja, mimi namchukia.
Marehemu Stefani Moraa ni mmoja tu kati ya watoto wengi waliolipia gharama za ghasia za siasa za nchi hii. Moraa akisalia kuwa kumbukumbu ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Ni haki ya kila Mkenya kupiga kura na kila binadamu ako na haki ya kuishi. Hivyo basi, maisha ya kila mmoja inafaa kuheshimiwa na kudhaminiwa. Florence Amunga, Joyce Chepkemoi, Mama Destiny, Damakrin Marube na Wycliffe Mokaya kwa ujasiri wamekubali kuzungumzia madhila yao yaliyopita, wakipaza sauti zaidi kutoa wito kwa washikadau wa uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Ni vizuri wazazi wakuwe macho, waangalie vijana wao, wasidanganywe tena kama ile wakati.
Kenya ni yetu na Kenya ni mama yetu, kwa hivyo tuishi kama watoto wa mama moja.
Kwa sababu kura ni haki yako, tunaenda kupiga.
Hakuna haja uwe na kura na ukose kupiga kura.
Kuchocheana maneno, wewe ni Jaluo, wewe ni Kikuyu, wewe sijui ni kabila gani. Hatutaki maneno kama hiyo. Kwa mimi mama, ninataka amani.
Na Kenya iwe ni barua ya kusomeka kwa watu wote.
Agnes Olo Kachola, makala ya Makovu ya Kura.